Let's finish something on the deliverance you need to belong to God. Ukombozi unaohitaji ili uweze kufanyika wa Mungu. It is very possible to go through this life and you finish your lifetime and you have not belonged to God. Na kama kuna kitu ambacho sio rahisi kufikia ni kufanyika wa Mungu, belonging to God. And that means everything in you now has changed. It responds to Jesus. Kila kitu yako, moyo wako, mawazo yako, mwili wako, kila kitu is now in line. It's completely submitted. It's completely allied to Jesus Christ, and it is responding to the King of Glory. It's not an easy task. And there are two areas that are very key, kwa sababu mtu bado hajafanyika wa Mungu mpaka vitu viwili ziguzwe. Two territories must be touched. Number one is the territory of culture, the cultures. And when I talk about cultures, I'm not only talking about being Meru culture or Kikuyu or Luo or anything. There are other cultures that come to you when you are growing up and they build your heart. And listen carefully, because they either rock your heart towards God or they open towards God, kulingana na jinsi ambavyo tumelewa. Na mimi nikiangalia sioni kama kuna mtu ambaye hako na msingi mzuri. Naona kama sisi wote tumetokea mahali ambapo si pazuri sana. Na ndio unakuta kwamba tunang'ang'ana sana kutembea safari ya Bwana. We are not very stable in that path. We keep sliding out, sliding in, coming back, getting out. And one here or 1 month we are powerful. The next month we are solo. The other month we are complaining. Ups and downs, because kuna vitu lazima zishughulikiwe, and you have to be very intentional. One of them is the cultures, and number two, it is the language. The language. When I talk about language or your speech, siongei kuhusu your Kimeru, your Kikuyu, your mother tongue. Actually, in other ones, you have a language. Acha nikwambie mtu wa Mungu, uko na lugha ambayo unaongeaga. In the spirit, there is your language. The way we were born, there are things we picked on the road. And one of the things we picked on the road, it is the cultures to language. Languages. Na kama vile kuna lugha nyingi katika dunia, hivyo ndivyo we are of different tongues in the spirit. Kuna wale ambao lugha yao ni kunung'unika. Kuna wale lugha yake ni kulalamika kila wakati. And baba na mama walifanya vizuri wakakuleta duniani na ukazaliwa katika environment fulani, because cultures and languages are built through where the environment where you were born. And these environments, it is good that we were born in them, but they affected you, sister. The higher you know that, the better for you. That where you were born, it affected you. Siku ile utafunguka macho, ndugu yangu, dada yangu, uanze kuangalia na kutafuta, how did my culture affect me? That shouting of your parents affected you. That neighbor who used to put gossip into your ears was busy affecting you. That group of people that you enjoyed as you grew, na mkaungana na wao mkatengeneza kikundi ya kwenu ambayo mlikuwa mnafanya mambo fulani. Hey, usifikirie ulitoka hapo ukiwa huru.
It affected you. Yes, you received Jesus, but receiving Jesus is now the gate pass so that you can begin changing the inside, so that you can begin addressing the issues of the heart, changing the culture of your heart and the language that you carry. Usipobadilisha hizo vitu, baba, utaendelea kusema Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, lakini hata wewe unajua si Bwana. Kuna mambo imekushika, kuna vitu uachi, kuna mahali hauachi kwenda, kwa sababu that thing must be changed. The rules that govern your heart, the laws that govern your soul must be changed. The culture must be changed. Let's say amen. Sasa Satan, shetani ni mjanja, ni muongo, na hayo mengine yote yenye mnamuitaga. But above all, he is an opportunist. He works when you think he is not working. Two things you need to know is Satan was molding you. He was affecting you when you never felt it. In the things that seemed obvious, the enemy was working. Let me show you something. What you call your nature could be a spirit working. What you call my weakness, that is the way I was born. Kama ukamba, oni mumbere wakwa, mumbere ni undombere wou. Sister, brother, Satan came in when you did not know what was happening, such that he was, wakati ulikuwa unatengenezwa, si na Mungu, ni kijiji yenu, wakati ilikuwa inakutengeneza, ilikutengeneza na pepo zikaingia ndani na zikatulia, na ukasiita my personality. And many people live with those things because they do not confront them, they don't work on them, they don't face them, so they remain. O rĩrĩa bwainaga, rĩrĩa twathiũrũkaga, twĩ ugoro ruothe twacemanagia twana twa ntũra rĩu tuthe, tukaina, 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 twaina ciothe, Bogoria twaina yote, tulikuwa tunaimba yote, tunaanza za Kimeru, tunakuja za kanisa, tunakuja za batiri, zote tulikuwa tunaimba. Rĩrĩa twaina African, African number 28, Satan was busy culturing our hearts for things. When we were doing a hide and seek game, he was there. He was building things. He was building things. Wakati mama yako alikuwa anakuambia ukaria bau nate agukwiraga kambo bakombae bakombae bau. Wakati alikuwa anakuambia jirani ni mrogi, shetani alikuwa busy. Sasa mpaka saa hii hujajizoesha kuangalia watu vizuri without suspicion. No, hoyo keja kwethira muntu mwerega waku. Oh. Ile kitu inaamuka kabisa sababu ni culture iko ndani yako. It's in you. Wengine we were raised by parents waliotuonyesha kwamba atuthura wa totona wa yantu atumena wa hiyo kitu ikajenga ndani yako. Wewe unafikiria ni andomberwo. Shetani aliingia in the very obvious things when you did not know. He cultured, alijenga miundo ya ndani. Mimi kuna kitu nasema hapa, and I know I'm speaking the word of God to you. There are things that built your heart that must be uprooted. I'm telling you. That the things that seem very obvious. Yani you get offended very quickly, very quickly. Vitu zilizo ndani.
Na unaweza kuishi pointing fingers at people. Ni fulani, ni wale, ni wale, ni wale, ni wale. Dada, anza kujiangalia. Unaweza kuwa shetani ameketi ndani yako katika miundo msingi ya maisha yako. The cultures ameketi hapo. Na uwezi ukamtoa mpaka ubomoe nyumba yake. Mpaka uende mbele za Mungu ukubali, Baba, aki Mungu, mimi niko na jealousy. Mimi niko na hatred. Mimi mtu akinunua kiatu mpya na nyongagwa. Baba nisaidie. Fulani akiimba vizuri, Bwana, mimi nasikianga kama. Ili uanze kuguza ile nyumba na uanze kuiteketeza ukiiondoa kwako. Then you will begin to build the culture of God through the word of God. That's how you belong to God. So let me address something we are calling languages and the speech. I know this is not the first time we are hearing a message on words, the spoken ones, the power of words, and all that. And it is important that you stand today in a few minutes that we have seriously. Don't rule out. Don't say we have earned it again. No, please be careful. Let's listen to what the Spirit of God is ministering to us. Let me address language, lugha ya kwako. Kila mtu katika roho ako na lugha. Na pengine siku ingine tutadeal with the sounds, the spiritual sounds. Kuna spiritual sounds na ni vizuri kuzijua, kwa sababu kuna sounds zinazomaanisha pepo iko area, na Mkristo lazima ajifundishe kujua hivyo. Kuna namna umbwa mnajuaga umbwa wakati sina nena kitu. I am telling you, umbwa they can sense the spiritual atmosphere. They can release a sound that seems, that if you are able to interpret, you will be able to know it's not okay. Something is wrong in the spirit. Vitu zingine mnaita ndege si ndege. Baba, ni kitu imekuja kwako kukurahani. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anatuambia alienda kwa nyumba ya Mkristo tu. Watu walikuwa wameokoka in the neighbor, akaenda huko. And kukaja paka ambaye anakaa anapitia kwa miguu, anapitia kwake, anapitia. Unajua inasumbua mhubiri. Sasa that man of God is a discerning man of God. Akauliza hii paka ina nini? Kwa nini haiende inakaa hapa ikinisumbua? Akaiambia, wewe paka, kama wewe si paka wa kawaida, na kuamuru ufe kwa jina la Yesu. Hey, paka mpaka yetataka konene yagera ndare, yagera ndare, yagera ndare, yakua. Anto bono kanyombe ujombe. Wale walikuwa hapo. And haikuwa paka ya kawaida. Alafu alikuwa anawaambia, you also know. Hebu anawauliza, niambieni hii paka ni nini? Huyu paka alikuwa nani? Wanasema hatujui mtumishi wa Mungu, hatujui. Anawaambia, mnajua huyu paka hakujileta hapa. Vitu zingine you have to know there are sounds you hear in the spirit and it's an alarm. It's an alert. It's something that is telling you wake up. They are bewitching you. They are doing something. Kuna kitu wanafanya kinyume chako. Interpreting sounds. We shall come to that. Now listen. In the spiritual realm, there is what we call language. Nyumba yenu iko na lugha. Wewe mwenyewe uko na lugha. Na wakati mwingi ile lugha haipendezi Mungu. I have told you again. One time the Lord told me, kutoka sasa mahali tunaenda na wewe utawacha lugha ya mama, your mother tongue. Na nilisumbuka mwezi mzima nikitafuta Mungu anataka niache kuongea Kimeru, niongee Kijaluo, niongee Kikuyu, ama anasema nini? Kumbe kuna lugha fulani nilikuwa nimezoea ambayo Bwana anasema hauwezi ukaingia the next level with this language. Drop it.
Have you seen people who talk from the opposite side to the other side? Have you seen people that never see anything good to comment on anything? They always see negative. That is your language, sister. Imagine that's the language you release in the atmosphere. Hata ukiona maua, bado uko na kitu ya kusema juu ya hii maua ambayo ni negative. Mtu akivalia vizuri, lazima uwe na kitu kasoro. Kwi ritho riaku rionagwo thuku igita riothe. Kaba ugite mutundu juu chui juthongi indi kethira ijukurijwa mburaki kaywe na ndae mono. Lazima utafute kitu kama tope mahali. Umewahi ona watu ambao kethira batirona uthuku kaba bugachua nguone bukainainwa. Monka agachwe kagweka mwe agaka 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 gaga. Lazima atafute. Na hiyo ndio life yake na ajione. Na ni mtu wa Mungu na ni Mkristo, lakini haonagi ya kwamba iko kasoro. Lazima akitoka hivi alete maripoti. Akaraja journalist. Akitoka, she is collecting information everywhere she is going. Mbere ya uma kwa wakinya thokone, kwino inya kurungama, kwino inya gwitia igeni ategera rwongo rwa rungi, ibao beno ai bathatu. Kai kana arua twarua kurima ibana. Yani tu apate maripoti ya kwenda kusema. What is your language in the spirit? What is your language? Lugha yako ni hipi ndani ya roho? Because it cannot be ya kwamba mambo wengine wote ni wabaya, wewe ndiye mzuri. Something is wrong. The language. Sasa, ones are used to create. Ones are used to create according to Proverbs 18 verse 21. Maneno yanatumika katika kuumba. We know what the Bible says, the power of death and life lies upon the tongue, and you activate it by speech, by your word. And I'll come later to show you maybe in the second service, kuna kitu lazima muone kuhusu sisi na Mungu, the power mmewekewa pale, the power of life and death is lies upon the tongue. So we use the words to create. Ones that are used for communication, ones that are used to declare, and the ones that are used to exercise authority. Kama sasa rais akitaka kufanya kitu, akitaka kutangaza kitu, atasimama tu katika ile podium yake na aseme ya kwamba I hereby direct. Honda and direct. What is he using? Words. Ni maneno anayotumia. Anaachilia an order, exercising authority. Do you know it is words? Wakati, for example, the MPs, the president, the governors wanaapishwa na nini? Wakati wanaapishwa, kakwenda mbaita wabagekirwe ngi yonene kabathinjawa. What changes them? Ni kuchukua Biblia na kuinua juu na kusema, sema nyuma ya huyo mtu, mimi fulani wa fulani nitatumikia taifa ya Kenya, na hapa ya kwamba, na baada ya hiyo inasemekana ya kwamba sasa huyu kirasmi ameingia katika ofisi either ya governor ama ya MP bila kuapishwa, bado hajakuwa. What? What? What did Jesus? I checked the Bible nakuta ya kwamba Jesus used his tongue to declare people to they are whole, either they are healed, your sins are forgiven. It is words. It is words. But we must therefore know how to be, to come from negative speaking to positive speaking. Hii kitu inaanzia wapi? Na ninafikiria kuna wakati nilikuwa nahubiri tena about the power of words, but sikufikia, na ndio nimekuta nimeacha a lot of messages hanging. So allow me to keep finishing them. That what you do, Do or what are the remedies za negative speech? Ikiwa wewe ni mtu wa lugha ambayo si lugha mzuri, ni lugha chafu, ni lugha mbaya, ni lugha ambayo inakejeli watu, ni lugha inayokasirisha, ni lugha ambayo inaudhi. Do you know that's your language? Ili hiyo lugha itoke ndani yako, unapaswa kufanya nini? And I am telling you, it is not necessarily taming your tongue. It cannot change because you tamed your tongue. Because you say, Ntikwaria narua, Uongei hapa lakini unaongea ndani. Unaongea ndani. Kuna kitu Pole Kapa alisema hapa Sunday, akasema haina haja ikue ya kwamba unapiga magoti mbele ya mhubiri lakini umesimama mbele ya Yesu. Mbele ya Mungu umesimama. Lakini mbele ya mhubiri umepiga magoti. Matthew 12. Matthew 12:35. Let me show you how to change your language and how to belong to God on this. Matthew 12:35. Biblia inasema, a good man out of the good treasure of his heart brings forth good things, and an evil man out of evil treasure brings forth evil things. Keep moving. But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. I'll come to this. Na kutoka siku ya leo tuogope maneno. Tuogope kitu inaitwa maneno. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. So maneno ndio inatumika either to hang you or to release you. So allow me to say the following things very quickly. The heart is the production center and the mouth is the manifestation center. The heart is the production center and the mouth is the manifestation center. So if I want to change what my tongue is speaking, I must change the heart, because the heart is processing it. The heart is the factory. It's what is releasing what I am speaking. Number two, the ones you speak are the visible evidence of the invisible condition of your heart. The ones you speak are the visible evidence of the invisible condition of your heart. So, in other words, if you want to know who I am, listen to what I am speaking. Na ninaweza kunena nikijifanya. Nikijifanya. Na nilikuwa naona katika ndini zetu za zamani mtu akoro bakiaria bwega muno, Mwathani Jesu arokumwa, Mwathani wetu na kumwe kairi. Yani pole pole tu naona huyu ni mtu wa Mungu. Oh, wacha umkute kiwanjani pale. Utashangaa. Kwa sababu hapa ni comment anafanya. Huko nje ndiyo practice yenyewe. Na ndiyo maana mimi najua Yesu hatakuja wakati tuko kanisani. Atakuja wakati tuko kule nje. Nokona nato gwatana irau. Au akeja uri ugwete ukimwira ankwire. Ankwire ugwe kwasaga nkinye nthi yao. Ndio Yesu atakuja. Because that's the real you now. Huyo ndiye wewe kamili. Na ni vizuri kujiuliza, who am I? Because you cannot fake who you are for a long time. Mimi huwa ninaona kama sasa wakati tuko na hizi trainings and I see everybody, unaona kila mtu anajiintroduce vizuri, I am Madam so and so, and I am born again. Anaketi. Huyo mwingine anajiita director of what? Huyo anaita ngene, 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 ngene. Wacha tukae hapo 1 hour, 2 hours, tuende lunch, turudi. By evening mtu ametoa rangi zake kabisa.
Udirector imeisha, ualimu imekwisha, kila kitu imekwisha, amekuwa yeye. Na huyo ambaye ni wewe ndiye sana sana atakuzuia kuingia. Wachana na huyu fake. Wachana na huyu wa kupakapaka. Kuna mwingine. Uende ujiangalie wakati hujapaka hizo vitu unajipakaga ndanda. Huyo ndiye wewe. Huyo ndiye wewe. Uondoe cutex, uondoe hizi vitu mnapaka huku nini? Na hii ingine is it pendo kioro? Zote, all the cures. You know. Saa hii na kanywele kako na nini na nini. Uende tu jiangalie wakati hujapaka kitu uko hivyo. And that's you. That's you. That's you. Ujilete katika the same picture. Uangalie sasa wakati, wachana na hii wakati tumeambiwa inua mikono unasema oh, Jehova Baba. Kuna huyo mwingine mwenye unafishaga ndani. Mwenye anaita watu nogo na hiyo nogo iko ndani. Mtu ambaye unaona mtu mwingine yako kwa shinda na unasikia ngita nkemi mpe ikiringwa ndani ya yes. Yes. Huyo mtu mwenye anakaaga ndani yako anaenda kuangalia kama fulani alikufa ama bado yuko. Ntonorigerwe na arajirwe muno. Kawite tio muri umwere ito pole. Ankwanga ngure kwa kuthithina. Ankwanga ngure. Ende nkore riuga moro uyu. Urenge urakuire goro. Praise the name of the Lord. Now, if you want to change your words, change your heart. Your words reveal your heart and they determine your direction in life. Your heart or your words reveal your heart. Just listen to yourself the way you speak and you will know who you are. Unabarikiwangwa na mambo ya aina gani? Mbona unasikia mchungaji fulani alianguka, unasikia kengere ndani yako? Huyo ndiye wewe. Actually hata hutaki kingdom ya Mungu ikuwe na watu wazuri. Hutaki watu wa succeed kuingia mbinguni wewe. Yes. You are actually depopulating the kingdom when you are in the same kingdom. Ushawahi angalia vitu zile zinakukwaza ni vitu za aina gani? Ni nini nakukwazaga? Ni mtu akiimba vizuri. Na wewe ntukwere utererwo kuina bwega. Mbe. Liago unakaza, unakaza. Na bado wewe ni wa Bwana. Unaenda mbinguni. Bwana, kwera twaitwa kwa Bwana. Totawenya Bwana, Bwana. Bwana. Menyeri ngai. Na wakati nilikuwa naishi katikati ya Wakikuyu na baba wa ngai. Ngai. Ni ngai lakini kulingana na vile amejaswa. Wega wa ngai, riri wa ngai, ni onjo. Twaitaga kuja monko kaigua kuranaya na undene. Ribanaya. Ngai aroko ribaneria. Mwathani aroko ribanaya. Vile tumejazwa. Jehova Enkai. Yaani mpaka unashindwa, mpaka Kimasai imeingia. Hawa hawa tulikuwa tunaenda na wao harusi. Ni siku zile harusi ilikuwa vijana ndio walikuwa wanapeana chakula na chai na nini. Mwekoro Igi na nakurite thani aitha. Akurukira akurutirite aja uju. Ndikuria baba kabumbikire ntirumite gintu. Ndi murumu gintu piu. Otagamera mora yo magari. Ndakwira muntu akaitha ikombe akaitha akija gukira au atiga ikombe bina anywa chai inya. Baba ibara batwiraga uni waisiri ndamenya weta muranone kara kwina mbirika. Ati ukienda kwa harusi ukae karibu na mbirika. Bwana Yesu asifiwe. Now the Bible says, verse 37, for by thy words thou shalt be justified, and by thy words thou shalt be condemned. That's it. That's it. Because you cannot fake who you are. I'm telling you. So, by your words you are either bound or you are free. Let me address something called the treasure. Biblia inatuonyesha ya kwamba that the mouth will speak the treasure of the heart. Are you with me? If you look at verse 34, verse 34 very quickly. Let's check verse 34. Angalia inasema nini? Brood of vipers, you brood of vipers, how can you being evil speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth, out of the abundance of the heart. So umejaa, ukajaa, ukajaa ndani, ukajaa ndani, ukajaa ndani. Sasa imunwe kara chwa kiria kioyuri nkorone. Hey. Angalia maneno yako baba. Angalia kunena kwako. Oh. There are two extremes. I'm closing this now so that I'll continue in the next service. In the other, okay. That there are two extremes that reveal the treasure in the heart. So number one is, you know one extreme, when you are so happy, when things are very well, and I showed you that it is possible for you to get lost when you have started to go up. Kuna mtu ambaye atakaa mtu wa Mungu katika hali ya umaskini, ni mtu wa Mungu kabisa, atorarerete baba. Ita mwathani okare kambaga mbona ndawa muri. Ita mwathani anakaa hapo kwa Mungu mpaka siku ile anainuliwa. Na kuambia watu wengine huku unaona unafikiri ni wazuri, hata ni wanyenyekevu. They are very humble. That boy is very humble. Humble wapi? Na ni pesa asijaingia. Unaweza kuangalia ndanda vile anaomba na kulia, usifikirie, oh my God, that sister is very humble. We, washa mang'otole ingie kwa mfuko, ndio utaona mtu mwenyewe. Ilio kuona mtu gukwira ntirija bikurugarugia atia na ntije mbie karage kara twa wanandanda na. So one extreme is when you begin to do very well. If you want to remain in God, when you want to do, when you are doing very well, when money is coming to you, sister, brother, na wewe nyenyekea sana, na wewe tukuza Mungu sana, na wewe shukuru Mungu sana. Wacha Mungu akae katika mazungumzo yako sana. Kama sio hivyo, utashushwa chini. Iyo riwa nuogitere murigi ogirina ukona utajugita jonge no uthe kwaju. Handigarani antu menya ingoge batita we Mungu atakumanage, atakushughulikia. Unakuta kasarale haitoshi anytime. Unaona those who are earning little are doing better than you in life, kwa sababu yao inafika ikiwa na neema, yako inafika ikiwa na laana.
And then the other extreme is the heart, is when you are too low, when things are not working for you. Angalia speech yako, unasemaga nini? Nitakuja pale sasa, but you can note this. Your culture and your language will determine or is, sorry, is determined by experiences of your life. Hiyo ni kusema ni mbao gani zilikujenga, ulichongwa kutoka kwa jiwe gani? I close with this. Every negative speaking means you need to work on your heart. Unaona hii makelele tu, hey, uchumi, hey, utekio kireo, hey, atukuthira, hey, ni u tote twabora, hey, uguo tiro waragia bwega. Hey, I'm telling you, it is the issue of the heart. You have heart problem. That's your issue. So every negative speaking means moyo ishughulikiwe. I'll pick it from here. It is beyond taming the tongue, but it's about allowing Christ to transform your heart. It's beyond nitanyamazaga. It's beyond taming the tongue. It is about moyo kubadilika. Ukibadilisha kinachotoka factory, bas kile kinatoka kitakuwa kizuri. Ukijenga kitu from the factory, because we have said the heart is the production factory, but the mouth, this is where now you release. Praise the name of the Lord. Say amen. Pray with me. Just close your eyes. Say, Lord Jesus, I surrender. I want to belong to you from my heart. I pray the prayer of David, create in me a clean heart. I allow my heart to be changed by your word. I allow transformation to happen from inside out. In the name of Jesus. Just make a prayer. 1 minute. Ramana masakara baraburu suko porota ya zina ramashada. Rindiri ya ramama mama seketeri bukuri babazi. Maketeri bariandere kendi ya ramama mama seketeri bushana. In Jesus' name, we believe and we pray. Say amen. Hebu niambieni amen.